Survivor Series, mgeni wetu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo akiwa ni Leah Wairimu. Na by the way, Leah Wairimu anafuatilia sana radio zaidi ya radio, na finally leo tumepatana. Leah, habari ya asubuhi Leah?
Nzuri sana.
Uko vizuri?
Eh,
Unafuatilia radio zaidi ya radio sana Leah.
ndio.
Vizuri sana Leah. Finally tunapatana.
Eh, asante.
Karibu sana Leah ndani ya Radio Maisha.
Asante.
Alright. Tuwe tukujue Leah. Unajua siku ya Thursday huwa hatuna story nyingi, kile ambacho tunataka ni kusikia tu story yako Leah. Yes Leah.
Mi naitwa Leah Wairimu kama mlivyosikia, na nimezaliwa kwetu Mathioya, pahali kunaitwa Gacharage-ini, Njumbi, Gacharage-ini Mathioya division, Na Gacharage-ini ni location, na nimezaliwa bila kuona.
Naam. Yes. Naam.
Sababu hii ni redio, mimi nimezaliwa bila kuona.
Yes Leah. Okay. Maisha ulizaliwa hivyo Leah. So growing up na unajua ukiwa mtoto na hauwezi kuona, ilikuwaje kwako Leah?
Nilizaliwa hivyo. Mimi nimekuwa kama wale wengine kwa sababu kuna dada na ndugu ambao wanaona, kwa hivyo nimelelewa tu kama watoto wale wengine.
Ehe. Yes. Ehe. Ukaenda shule.
Nikaenda shule ya Thika School for the Blind 1997 hadi 2007.
Ehe. Yes.
Nikarudi nikaenda Thika High School for the Blind from 2008 to 2011.
Okay.
Nimesoma Kenya Institute of Special Education College, nikasomea early childhood certificate.
Okay.
Hiyo ilikuwa 2015 to 2016.
Okay. So hii early child ulisomea kama mwalimu.
Mwalimu
So saizi umehitimu, umekuwa mwalimu kabisa? Na hata wewe ni mwalimu saizi?
Lakini sina kazi, ni mwalimu lakini sijapata kazi
Okay. Okay, so ndo uko katika harakati ya kutafuta kazi.
ya kutafuta kazi.
Aha. So kwako maisha yakoje tu Leah? Tunataka kujua story hii, story yote Leah.
Okay, maisha tutasema tu ni mazuri kwa sababu mimi ni mwanadamu na nimeokoka na namtumainia Mungu. Kwa hivyo kama umeokoka, definitely Mungu huwa anakusaidia, lakini kuna challenges.
Amen. Yeah. Yes, yes.
Juu saa sina kazi, natumia mziki kama kupata riziki, lakini sio mara mingi huwa napata pesa. Saa ingine unaenda kwa makanisa wanakudharau, saa ingine unaimba walitaka kusaidia lakini wako na mambo mengi, kwa hivyo unapata hujapata hata fare ya kurudi kwenye umetoka. Na unaona mimi vile ni sioni, ninatembea na pikipiki, unaona lazima ulipe. Mtu wa pikipiki hataki kujua kama uoni ama unaona.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hivyo ningependa kama itawezekana tu nikipata kazi January naweza furahia, ama hii mziki yule atanisaidia niende mbele, I can be very happy.
Amen. Okay. Aha. Lakini uko na msaidizi ambaye huwa mnatembea naye Leah? Eh?
Hapana, niko peke yangu.
Ala.
Huyu tu ni nimempata tu kwa but huwa anatembea, naenda kwa makanisa, nachukua pikipiki na huwa siitwi kwa makanisa, ninaendanga tu kama mgeni, ninaomba ruhusa na present the song.
Eh. Eh. Unaenda tu mwenyewe. Eh. Some of the challenges ambazo unapitia Leah, kwa sababu ya kwamba hauwezi kuona, ni challenges gani ambazo unapitia Leah?
Tunaona kuna challenges kama rejection, na nimekwambia unaweza enda upate watu wakukatae.
So bad.
Kuna hizo rejection.
Experience moja ambayo Leah ushapatana nayo mpaka ukasema ai, hapana, hii ni mbaya.
Kwa makanisa sio mara moja nimeenda, unaenda unaimba, unawaambia kwa mfano wakuwekee kanini, no, kuna kale ka basket unawaambia wakuwekee at least ndio kama mtu anataka kusupport juu unaweza peana namba za simu na mwingine hana pesa kwa simu, wanasema wakuweke hapo nje. Unajua akikuweka hapo nje after church watu wanatoka wakienda. Na unajua wakati umepewa hapo mbele unawaombea, at least mnabarikiwa nyote. Lakini saa ile mhubiri amekwambia ukae hapo nje na wameambiwa mambo mengi, hata wamesahau mambo yako. Sasa unaenda bila. Saa ingine unaenda unaongeleshwa vibaya na wazee wa kanisa, hata unasikia wengine wanasema umekuja kubeg, na yeye unatumia talanta yako.
Unaimba. Ulidiscover lini talent yako ya music Leah?
Nilidiscover nikiwa primary. Nilikuwa naimba kwa kwaya, na high school walikuwa wananipenda sana, nilikuwa naimba kwa kwaya, Lakini kutoa nyimbo nilitoa 2017.
2017 ndo katoa ngoma. Inaitwaje hiyo ngoma ya Majaribu?
Hiyo ngoma inaitwa Majaribu. Lakini kuna zingine niko na volume 1, lakini hii juu ya muda nitaimba hiyo ya Majaribu.
Hiyo ya Majaribu. Okay, wacha nione kama taipata, lakini hebu unaweza kutugusia tu kidogo Leah hii Majaribu.
Watu wanapoyapata majaribu, wengine huona kama Mungu amewaacha. Watu wanapoyapata majaribu, wengine huona kama Mungu amewaacha. Kwa hivyo ndugu yangu, hakuna haja kukosa matumaini, mtumaini Bwana. Majaribu mara nyingi huwa njia ya kupitia ili uyaone yaliyo mema. Kwa hivyo ndugu yangu, hakuna haja kukosa matumaini, mtumaini Bwana.
Wow.
Yes.
Hizi ngoma unazitunga mwenyewe Leah?
Nazitunga mwenyewe.
Ehe.
Alafu naandika in brails.
Okay.
Na unaenda studio mwenyewe?
Naenda studio mwenyewe.
Una rekodi?
Na rekodi. Nilisaidiwa na kanisa inaitwa Destiny Worship.
Okay.
Hiyo 2017 ndio wamenitolea hiyo volume audio. Inaitwa Destiny Worship iko Thika ya Bishop Mbai. Mungu awabariki, walinitolea audio.
Amen.
Lakini hii video nimesaidiwa na mtu anaitwa Zakari Gichane. Mungu ambariki. Ndiye amenitolea VCD hiyo yenye mtaona kwa YouTube.
Wow.
Okay.
So YouTube tunaipataje pale Leah?
Ni Leah Wairimu Official na ni yule ako na specs. Juu kuna mwingine hana, mimi yangu iko na specs.
Ndo huyo ndo Leah Wairimu.
Leah Wairimu Official. Yangu iko na specs, iko na Ngai Wakwa, Majaribu na Romena.
Yeah. Tunapo producer Voke, tafadhali naomba kama hiyo mziki huko niekee, ndo angalau tuweze kuwaonjesha, tuweze kuisikiza live live hapa, na umemsikia pia Leah mwenyewe amei drop hapa.
Kuisikiza, tuweze kusikiza.
Uko na ngoma ngapi Leah, by the way?
Hizo ziko kwa ni ngoma 6.
Uko na ngoma 6? Majaribu na gani tena?
Majaribu, Ngai Wakwa, Rumena, Ngai wa Ihinda Rĩngĩ, kuna Ngai Ũrĩhanagĩria. There are 6.
Wow. Nini ambacho kilikupelekea kuandika Majaribu?
Na God will make a way.
Nimependa hizo lyrics za Majaribu by the way Leah. Majaribu yanapokukuta.
Majaribu. Kuna wakati nilikuwa form 2 na babangu akawa kuna wakati nilifukuziwa mattress. By the way nilikuwa na bedwet juu ya stress.
Yeah.
Babangu alikuwa ametu stress, alikuwa anaishi kwa mpango wa kando na unaona mimi sioni, mama yangu pia hana kazi. Sasa mwalimu nikaongea na yeye, alikuwa anataka kunifukuza. Nikaongea na yeye, tukaongea, tukaongea, akaniambia wacha nipigie mzazi. Sasa baba sijui alisema nini, kaambia mwalimu mimi ati yeye sio baba yangu.
Wow.
Sasa mwalimu akakasirika, akamwambia ha, acha nikutumie yeye basi ukamtafutie babake. Nikasikia vibaya, ndo maana nikauliza hii ni majaribu gani? Nikaandika Majaribu na hiyo ndio imeishi ikinisaidia. Lakini nilifaulu, nilifukuzwa, nikaendea hizo vitu zenye nilikuwa nafukuziwa kina mattress.
Wow, ni kweli ni majaribu.
Na nikarudi nikaendelea kusoma.
Kweli ni majaribu. Leo unapenda kufanya nini wakati ambapo hauko studio? Wewe unapendaga vitu gani Leah?
Mi napenda kuhubiri, naweza enda pahali kama nikipata watu wanahubiri, na napenda kutenda mema, yale yameandikwa kwa Bible, ile nitaweza kama kuhubiri, nikipata chance tupate watu wataweza tembelea wagonjwa, naweza watembelea wagonjwa.
Yeah.
Na hiyo mziki wangu sio kwa kanisa peke yake naweza imba, ni kwa any function, lakini sio kwa mazishi ama club za pombe.
Yeah.
Mbona hutaki club za pombe Leah lakini?
Lea hujui
Club za pombe, unajua mi nimeokoka.
huko ndo utapata, unajua watu wakishabugea wanakuwa na imani ajabu.
Lakini sasa shida utawekewa soda na mimi sioni, nitafikiria ni soda, kumbe
Kumbe
ameweka pombe hii.
Wameweka pombe.
Si utaonja kwanza Leah uangalie.
Hapana, siwezi onja kwa maana nimeokoka na niliokoka nikiwa mdogo.
Yeah.
Okay.
So ni any function, juu unajua naongelesha watu wengi.
Yeah.
Ni kwa function yoyote, bora si mazishi ama kwa club. Kwa maana kwa mazishi si hiyo familia inataka kusaidiwa.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Sasa unajua watu watanipea mimi, waseme yule marehemu ameaga, wacha tupee huyu mwenye hajaaga, na eti familia iko na shida.
Yeah.
Kweli.
So mimi huwa si prefer kwenda kwa mazishi, kuimba,
Oh. Okay.
kwa maana watu watanipea pesa, waachie familia hiyo shida na pengine hawajiwezi.
Yeah. Okay. So kabisa kabisa upendi kwenda kwa mazishi kabisa, kwenda kuperform.
Na siwezi enda kuperform, sio vizuri.
Yeah. Very true.
Sijui kama naweza peana namba ya simu.
Okay. Utapatiana namba ya simu Leah, naona bado kuna muda.
Kuna muda?
Uko na mtu Leah? Uko na mtu?
Hapana. Unajua Mungu hawezi kunyima kila kitu.
Bado.
Unaweza kufikiria kama mimi ni mama, lakini mimi ni senior youth.
Sijasema kama wewe ni mama.
Unajua watu wanasema hivyo kwa maana niko na Mungu amenibariki na nini.
Unasikia anajitaje?
Of course huwezi nyimwa kila kitu.
Oh.
Mungu amenibariki na afya nzuri. Sasa ukiniona unaweza fikiria mimi ni mama, lakini mimi niko na miaka 30.
Yeah.
Okay.
Sina watoto na sina bwana.
Oh. Alikuwa anauliza tu kama uko
Ni senior youth.
Ni senior youth.
Anasema anaitwa, nimependa hilo jina.
Yeah.
Kuanzia leo pia mimi ni senior youth.
Senior youth.
Ni senior youth.
Senior youth.
Yeah.
Kwa sijafikisha 35.
Yeah. Hata mimi ni senior youth Leah.
Hata pia mimi niko hapo kwa senior youth. Sote ni ma senior youth.
Sote ni ma senior youth Leah. Yeah. Ndoto yako haswa ni nini Leah?
Ndoto yangu ni kuenda mbele, Mungu anisaidie, niwe mwanamuziki mkubwa, niimbe kwa mataifa kama wale kina Reuben Kigame, na najua hakuna pahali Mungu hawezi kupeleka.
Yeah. Yeah.
Kweli.
Najua nitaenda mbali.
Amina.
Alright.
Nimeipenda sana imani yako na ule motisha wako kwamba unajua watu wamezoea kwamba ukizaliwa na kama ulemavu kama hivyo unataka kuwa mtu wa kuhurumiwa, kufanyiwa hivi na hivi, labda watu wanaweza fikiria kitu kama hicho, lakini naona Leah wewe umejisukuma, umesoma mpaka umehitimu, umekuwa mwalimu, na bado kwa sababu kazi ya ualimu haijakubali, umeamua kuingia kwenye mziki na unajisukuma kujipeleka masehemu, kutafuta mashow mwenyewe, unataka kupiga show, kuburudisha watu, upate riziki yako, na bado una maono kwamba siku moja nitakuja
Watu watachoka. Moja
Kitaeleweka.
kufika mbali zaidi.
mbali.
Amina sana.
Amina. Amina Leah.
Amina.
Amen.
Okay, na kama kuna mtu labda ako pale nje anasikiza, kwa hii kazi ambayo umesomea ni utaifanya kwa School for the Blind, right?
Naweza fanya hata kwa shule zingine.
Okay.
Si unaona saa hii wamedevolve.
Yes.
Wamesema wale hawaoni wale wako na disability can go anywhere.
Disability. Okay.
Yeah. So kama uko pale nje unajua uko na kazi na ungependa kupatia Leah, yuko hapa. Tupe namba ya simu Leah, tupe namba ya simu.
Namba ya simu ni 0702 02 ingine 30 62 0702 02 30 62
0702
02 02 30 62.
702 02 30 6.
Na
Okay, na kama labda ungetaka kusupport pia mziki wa Leah kwa njia yoyote ile, nambari ya simu ndio hiyo.
kwa
Tuitaje tena Leah, 0702.
02 ingine 30 62.
Alright, wacha tusikie mziki kidogo, majaribu hapa.
Na mema.
Alright, majaribu ndo hayo. Leah, nimependa lyrics za hii ngoma sana by the way. Kuna mahali hapo nasema kuna watu paka ukata matumaini wakajitoa uhai. Haina haja kujitoa uhai na kukata matumaini, mtumainie Bwana. Kuna watu ambao unajua labda walijitoa uhai Leah baada ya kukosa matumaini.
Hiyo tu nilikuwa naongea tu venye watu huwa wanapitia mpaka wanaona, lakini hakuna haja ya kujitoa uhai.
Wanaamua. Yeah. Nice. Ujumbe wako wakati ambapo tunamalizia malizia Leah, kwa watu ambao labda wako pale nje na wanaishi na ulemavu, tukimalizia.
Mimi ujumbe wangu kwetu wote, tujue ni Mungu alituumba na mtu asijidharau, na kama uko na talanta, wazazi tusifiche watoto, kwa maana hatujui kile Mungu amewawekea. Kama mtu ako na talanta tumtoe asaidike, kwa maana hata mimi kama ningefichwa na wazazi singeweza kufika pahali kama hapa.
Wazazi wako bado, Leah?
Wazazi wako.
Aha. Gotea basi madhe na fadhe, Lea.
Mama anaitwa Jane Nyambura Mbarire na baba anaitwa Johnson Mbarire, na nimewasalimia niwaambie Mungu awabariki.
Ehe. Ehe.
Na kuna mtu anaitwa Zack Gichane, ni mfadhili, amenisaidia kutoa hizo nyimbo na pia ananisupport sana, Mungu ambariki.
Yeah. Ehe. Ehe.
Hata huyu anaitwa Moses amenisaidia kuja leo, Mungu ambariki. Hata yeye tumetoka mbali nao, na Zack ndiye amenishikanisha na yeye, Mungu ambariki. Na wale wote ambao wananisikiza, hata nyinyi Mungu awabariki, na nyinyi mapresenter wa Radio Maisha.
Ubarikiwe pia. Ubarikiwe sana, Leah.
Na pia nitarudia namba ya simu na YouTube.
Alright. Yes. Yeah.
Namba ya simu ni 0702 02 ingine 362.
Okay.
0702 02 30 62. Ukininunulia mkate wa siku moja, wa wiki moja, na kwanza huu mwezi ni wa Disemba, ni mwezi wa kufanya mazuri, ni mwezi wa kubarikiana, na juu pengine sitarudi hapa tena.
Kubarikiana.
Nitawawish Merry Christmas na Happy New Year, na hii station Mungu aibariki
Amen.
Amin.
na mzidi kuinua watu wengi. Najua
Amin.
Amen.
nitaenda mbali na hata nyinyi mtaenda mbali.
Amin.
Amen. Amen. Leah, asante sana.
YouTube unasema ni Leah Wairimu
Leah Wairimu official,
Official.
Official.
na ni ile iko na specs.
Yeah, amevaa specs pale naiona. Na ni wigi ya black pale. Umetoka kama superstar hivi yani Leah.
Amazing.
Naiona Rumena pale. Ndikari inaitwaje hii ni?
Sio dikariga, hiyo ni hiyo kuna Ngai wakwa.
Hii ni nyingine. Yako ni Majaribu, Ngai Wakwa na Rumena.
Ngai wakwa na Rumena.
Ndio ziko pale kwenye YouTube, unaweza enda kuangalia pia miziki ya Leah Wairimu, kumsupport. Una subscribe pale kwenye channel yake na namba ndio hiyo amewapatia pia. Let's support talent. Sure.
Asante sana, Leah. Thank you so much for coming through. God bless you too, Leah. We celebrate you. Keep doing you, Leah.
Hata nyinyi Mungu awabariki na mzidi kuinua wasanii.
Amen.
Na nyinyi wahubiri mkiwa pale mko, tafadhali muache mtu express talent yake.
Exactly.
Kama ndipo Mungu amembarikia, apate cha kujisaidia.
Amen. Asante sana, Leah Wairimu. Siku njema, Mungu akubariki.
Amen. Amen. Pia na nyinyi.
Asante sana. Amen.